Mimi ni katika watu wanaopenda sana nukuu mbalimbali, quotes. Kuna hii hapa inasema, small steps can lead to big changes. Na kuna nyingine inasema kwamba it doesn't matter au it does not matter how slow you go as long as you don't stop. Kwamba small steps can lead to big changes, kwamba hatua ndogo ndogo zinaweza kuleta mabadiliko makubwa. Na hii nyingine inasema kwamba haijalishi unaenda polepole kiasi gani, as long as ikiwa tu hautaacha au hautasimama, yani wewe endelea kufanya kidogo kidogo. Waswahili wanasema pole pole ndiyo mwendo. Katika somo la leo nataka nikukaribishe sana tuangalie nguvu ya kufanya vitu kidogo kidogo kuelekea vitu vikubwa. Na hii itakuwa inspired kutoka kwenye kitabu kipya kabisa kutoka kwa ndugu yangu Godius Rweyongeza ambacho kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Beautiful book, I'm telling you, beautiful book. Stay close. Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Mara yako ya kwanza kabisa hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuende pamoja na tuwe pamoja kila siku pale video mpya zinapotoka, kwa sababu ya kugusa hiyo bell notification. Ukipenda video zetu tafadhali share kwa watu wengine, like na usiache kucomment kutuambia mawazo yako, wewe unafikiria nini, kwani sisi pia tutapata kujifunza kutoka kwenye mawazo yako. Nimetoka kugusia hapo mwanzo katika intro kwamba kuna nguvu kubwa sana katika kuanza kidogo, na leo nina kitabu kipya kutoka kwa ndugu yangu Godius Rweyongeza ambacho kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Kidogo kwa wasiomfahamu, kama unakumbuka kuna wakati fulani niliwahi kutoa, ilikuwa ni zawadi ya kitabu, ilikuwa ni kutoka kwa huyu, ilikuwa ni zawadi ya kitabu ambayo kulikuwa kuna link ya kudownload, unapata ile soft copy for free kabisa, kitabu kizuri kabisa, ilikuwa ni kutoka kwa Godius Rweyongeza. So ni huyu leo katuletea kitabu kipya, beautiful stuff. So kitabu kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo. Hapa nyuma kuna swali la msingi kauliza, anasema hivi: umewahi kujiuliza kuwa vitu vidogo vinaweza kukusaidia kitu gani katika maisha yako? Mara nyingi sana watu huwa wana ndoto kubwa na malengo makubwa ya kufikia kifedha, kimahusiano, kibiashara au kikazi, lakini cha kushangaza ni kwamba huwa hawafanyii kazi ndoto zao kubwa walizonazo, bali huwa wanasubiri itokee siku moja miujiza ambapo ndoto yao itatimia kwa asilimia zote mara moja, yani like a boom. How? It's miracle. Haiwezekani. Sawa. Check this out. Kwenye kitabu hiki unaenda kujifunza nguvu ya vitu vidogo na namna ambavyo unaweza kutumia nguvu hii kwenye maisha yako kila siku ili kuweza kufanya mambo makubwa kabisa. Tuzame ndani moja kwa moja, tusipoteze muda. Yaani ni katika kitabu kizuri sana. By the way, kama ulikuwa mfahamu Godius Rweyongeza ni mwandishi ambaye mtandaoni anatumia jina sana la Songa Mbele na ana blog yake, blogspot ya Songa Mbele, ambako huwa anaandika makala nyingi sana. Kwa hiyo Songa Mbele sio mgeni katika ulimwengu wa uandishi. Vitabu vyake ambavyo vimewasaidia watu wengi ni pamoja na, ana vitabu kadhaa, ngoja nikusomee. Kuna kitabu kinaitwa Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni. Cha pili kinaitwa Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako. Kingine kinaitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Kingine kinaitwa cha nne hiki, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Cha tano, Tatizo si Rasilimali Zilizopotea. Na kitabu cha sita ni Kipaji ni Dhahabu, Jinsi ya Kugundua, Kunoa na Kuendeleza Kipaji Chako. Wow. Katika namba ambayo nitaitoa kwenye description katika kuwasiliana naye, ikiwa pia utapenda kitabu chochote katika hii list uliyoisikia hapa ya vitabu sita, pia muulize, mwambie bwana, nimesikia kwa Ezden pia kuna kitabu fulani kipo, au list ya vitabu vyako, then anaweza kukutumia vyote au kukuletea vyote au kanunua vyote. Sawa. Leo hii tunaongelea nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Kuna vitu vingi, naomba ili tusipoteze time, naomba nisikusomee yaliyomo kwa sababu yaliyomo kweli yamo ndani. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja tu sehemu ambapo tuseme mimi ningeweza kuambiwa hata nisome tu sehemu hii ningeridhika, ingekuwa kwenye utangulizi. Hebu sikiliza. Utangulizi kaandike hivi. Kama utagundua vitabu vingi sana huwa sisomi utangulizi. Ila kitabu utakachosikia nimeamua kusoma utangulizi, maana yake kuna kitu kilichotangulia katika utangulizi uliotangulizwa na mtangulizaji, mtangulizi ambaye ni mwandishi. Sawa. Sasa tusikilize kwa makini. Hivi umewahi kujiuliza kuwa vitu vidogo vinaweza kukusaidia kitu gani kwenye maisha yako? Hivi kwa mfano, kitu kidogo kama kuamka asubuhi na mapema kinaweza kukusaidia nini katika maisha yako kikifanywa kila siku kwa mwendelezo? Sikiza kwa makini, huu ni utangulizi tu. Au je, kitu kidogo kama kuwekeza au kuweka akiba kikifanywa kila mara kwa muda mrefu kinaweza kukusaidia nini?
Kwenye kitabu hiki tunaenda kuona nguvu ya vitu vidogo na jinsi nguvu hii inavyoweza kukusaidia wewe kufikia mafanikio makubwa maishani mwako. Mara nyingi sana watu wana ndoto kubwa na malengo makubwa ya kufikia kifedha, kimahusiano, kibiashara, kikazi, lakini cha kushangaza ni kwamba wengi hawafanyii kazi ndoto hizi walizonazo, bali huwa wanasubiri itokee miujiza siku moja ambapo ndoto itatimia kwa asilimia zote. Kitu kama hiki hakiwezekani. Ni wazi kuwa lengo lako la mwaka haliwezi kutimia siku ya mwisho wa mwaka baada ya wewe kuwa umekaa mwaka mzima bila kufanya kitu chochote. Badala yake, kama kweli utaweka kazi na kufuata hatua zote unazopaswa kufuata ili kufikia lengo hilo, basi kwa mwaka huo huenda ukalifikia lengo lako kwa kufanya vitu kidogo kidogo kila siku. Kitu chochote kikubwa kinaweza kufanikishwa kwa kuchukua hatua ndogo ndogo au kwa mwendelezo na hatimaye kuzifanya ziwe hatua kubwa. Mafanikio makubwa sio kufanya vitu 1000 mara moja, ila kufanya vitu kidogo kidogo, ila kufanya vitu kidogo au vitu vidogo mara 1000. Yaani kwa mwendelezo bila kuchoka. Hivi ndivyo vidogo ambavyo vinapelekea vitu vikubwa na mafanikio makubwa. Confucius, mwanafalsafa wa Kichina, aliwahi kunukuliwa akisema kwamba safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Hii ndio kusema kwamba mambo makubwa siku zote huwa yanaanza kwa hatua ndogo ndogo kisha kuendelea kukuzwa. Hakuna kitu kikubwa ambacho unakiona leo hii ambacho kilianza kuwa kikubwa kama kilivyo. Ndio maana wahenga walisema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Jogoo anayewika kuna siku alikuwa kifaranga. I like that. Yes, I do. Ukitaka kugundua kwamba vitu vikubwa huanza kwa udogo, basi unaweza kuangalia ujenzi wa ghorofa. Huwa unaanza kwa hatua ndogo ndogo za kuchimba msingi, baadaye wanaanza kuweka jiwe, tofali moja moja, baadaye hatimaye kitu kilichokuwa chini huwa kinaendelea kusimama na kufikia hatua ya kuwa kitu kikubwa sana. Siku moja nilikuwa nasoma historia ya jengo ambalo limo kwenye maajabu 7 ya dunia. Jengo hili si lingine bali ni Taj Mahal, liko India. Hili ni jengo miongoni mwa majengo yaliyojengwa kwenye karne ya 15 na jengo lenye historia ndefu na kubwa sana. Unajua jengo hili lilijengwa kwa miaka mingapi? Unaweza kuwa sahihi, lilijengwa kwa miaka 22. Kila siku watu walikuwa wanaweka tofali moja, siku nyingine tofali jingine, siku moja nyingine nondo, hatimaye jengo likakamilika baada ya miaka 22. Fikiria miaka 22. Wajenzi hawakusubiri mwaka wa 22 ili jengo litokee au wajenge jengo hilo, ila walikuwa wakilifanyia kazi jengo hilo hatua kwa hatua kila siku bila kuchoka. Hili nalo litupe picha ya kuwa vitu vikubwa vinawezekana kufanyika na kuja katika hali endapo vitafanyiwa kazi kwa kuanza kidogo kidogo na kwa mwendelezo na kupewa muda ili viweze kuanzia chini na kukua. Kuna pointi ya msingi sana hapa, kupewa muda. Kitu chochote ili kikue na kumachua vizuri, muda ni muhimu sana. So watu wengi huwa wanapenda shortcut. Mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi kati akaniambia, brother, watu wengi sana wanapenda kuskip the process, yani wanapenda kuruka hatua. Na unajua sasa hauwezi kufikisha miaka 5 bila kupitia miaka 3 na 4. Mtu anataka kutoka miaka 2 aruke awe na miaka 5. Utapotea. Usidharau vitu vidogo. Kuna mfano, nyuki aliyeingia kwenye sikio la tembo na kuanza kupiga kelele. Tembo yule alianza kurukaruka huku na kule ili nyuki yule atoke kwenye sikio, lakini nyuki hakutoka. Tembo alianza kuangusha miti na kujibamiza kwenye miti mingine akidhani kwamba nyuki huyo atatoka, ila nyuki huyo hakutoka. Baada ya muda mrefu wa kuhangaika, tembo alianguka na hivyo akawa amepoteza maisha. Kinaweza kuonekana kama ni kitu cha kushangaza, ila vitu vidogo muda mwingine huwa vina madhara makubwa sana. Mbu ni mdogo, ila madhara yake ni makubwa sana. Sindano ni ndogo. Sindano ni ndogo sana, ila ikikuchoma wewe mwenyewe ni wazi utakuwa ukipata cha mtema kuni. Kwa hivyo basi, nikuombe kuwa ujenge utaratibu wa kuheshimu sana vitu vidogo, maana vinaweza kukupeleka kwenye mafanikio makubwa au vikakupeleka kwenye anguko kuu, maana kuna nguvu kubwa sana katika vitu vidogo. Nguvu hii inaweza kukuinua ukiitumia vizuri, ila ukiitumia vibaya inakuangusha. Na nguvu hii ndio tunaenda kuiona kwenye kitabu hiki hapa. Endapo utasoma kitabu hiki na kuanza kufanyia kazi yale utakayojifunza, sipati picha ambavyo utaanza kujenga six packs ambazo umekuwa unatamani kuwa nazo siku nyingi sana. Kwa wale wanaopenda six packs. Obedi, umesikia? Akiba utakayoweka Vitabu utakavyoweza kuandika, utakavyoweza kukamilisha majukumu yako kwa wakati, na jinsi utakavyoboresha mahusiano yako na mengine mengi sana. Kila la heri. Anaitwa Godius Rweyongeza kutoka Morogoro, Tanzania. Kitabu kizuri sana. Naomba leo niishie hapa. Tuwe tumesoma tu sehemu hiyo, tumeridhika na hiyo tunaita utangulizi, kama alivyoutanguliza mtangulizaji kwa kile kilichotangulizwa. Kitabu kinaitwa Mafanikio Makubwa, Kuelekea Mafanikio Makubwa. Once again, jinsi ya kupata kitabu hiki ni rahisi sana. Chini iko namba ya mwandishi, andika tu, mwandikie kitabu katika namba hiyo, mwandikie tu kitabu katika namba hiyo, au unaweza kuandika jina la kitabu, yeye atawasiliana na wewe moja kwa moja popote pale utakapokuwa, atakutumia kitabu hiki. Kitabu kizuri sana. Mimi ningependekeza kila mtu asome kitabu hiki. Kwa kweli ni kitabu kizuri sana. Huwa sirudii hivi mara nyingi nikwambie kitabu kizuri. Kizuri sana. Bye bye.